Israel imeongeza na kuendeleza mashambulizi yake katika maeneo ya kusini mwa Lebanon, hasa dhidi ya maeneo yanayohusishwa na Hezbollah, licha ya mapatano ya kusitisha mapigano yaliyofanyika Aprili mwaka huu 2026. Mashambulizi ya hivi karibuni katika siku za hivi karibuni mnamo Mei 4 hadi Mei 8, Israel ilifanya mashambulizi mengi ya anga katika mikoa ya kusini mwa Lebanon ikiwemo Tyre, Sidon, district kama Saskai na maeneo mengine. Ripoti ilionyesha kuwa zaidi ya watu 13 katika siku moja na idadi kubwa ya majeruhi. Mashambulizi yamejumuisha na ndege za kivita, drones pamoja na makombora. Tangu mwanzo wa vita hivi Machi mwaka 2026, mashambulizi ya Israel yamekuwa ya watu. Tangu mwanzo wa vita hivi Machi 2026, mashambulizi ya Israel yameua zaidi ya watu 2600 hadi 2700 nchini Lebanon, wengi wao katika kusini na mashariki. Katika wiki ya hivi karibuni kulikuwa na ongezeko la shughuli na siku moja ikirekodiwa mashambulizi zaidi ya 50 katika masaa 24. Mapatano ya kusitisha mapigano yalifikiwa mnamo Aprili 16 mwaka 2026 kusaidiwa na Marekani, ambayo hii nchi inaongozwa na Rais Donald Trump. Hata hivyo, Israel inaendelea na operesheni zake ikidai inashambulia miundombinu ya Hezbollah. Hezbollah nayo inajibu kwa drone na makombora dhidi ya askari wa Israel kusini mwa Lebanon. Hii imesababisha mvutano mkubwa na hofu ya kurudi kwa vita kamili. Mgongano uliozuka Machi 2026 baada ya Hezbollah kurusha makombora na Israel kujibu kwa mashambulizi makubwa ya anga na uvamizi wa ardhini kusini mwa Lebanon. Lengo la Israel ni kuunda buffer zone, eneo la usalama hadi mto Litani ili kuzuia vitisho kutoka Hezbollah. Hali ya sasa ni kwamba Israeli na askari wake bado wapo kusini mwa Lebanon na inatoa maonyo na kuhakikisha kuwa vijiji kadhaa vinazuiliwa. Mashambulizi yameharibu vijiji vingi na kusababisha wakimbiaji zaidi ya milioni 1. Mazungumzo ya amani yanatarajiwa kufanyika Washington DC Mei 14 hadi 15 mwaka huu 2026, lakini mashambulizi yanazidisha mvutano. Upande wa Hezbollah, kundi hilo linadai linajibu tu mashambulizi ya Israeli na linashambulia askari wa IDF ambao ni jeshi la Israeli ndani ya Lebanon. Muhimu unachotakiwa kujua ni kwamba hali ni tete sana na inaweza kubadilika haraka. Taarifa zinaweza kutofautiana kulingana na chanzo. Israeli inasema inashambulia magaidi, Lebanon inasema ni uvunjaji wa amani na kuua raia. Hii ina athari sana kwa kawaida na inazidisha mgongano na mgogoro wa kibinadamu katika maslahi yao wote wawili. Maoni yako ni yapi? Tuandikie katika uwanja wa comment hapo. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka.